Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua maonyesho ya wajasiriamali katika maadhimisho ya miaka 50 ya ukombozi wa Afrika jijini Dar es Salaam yaliyoandaliwa na mtandao wa wafanyabiashara Afrika. Amesema amani na utulivu nchini vitadumu iwapo sera ya madini itawezesha wananchi kumiliki uchumi, ikiwemo maeneo ya utafutaji madini, na kusisitiza hivi sasa kodi ya leseni ya kumiliki eneo ni kubwa kiasi cha kuwakwaza wawekezaji wa ndani ya nchi.
Watanzania wengi kutoka sehemu, hasa kutoka sehemu za Mwanza, sehemu za Lake Victoria, sehemu za Tanga, sehemu za kusini, walikuwa wanamiliki maeneo ya uchimbaji wa madini, lakini leo karibu wengi wao hawawezi kuendelea na hii shughuli kwa sababu kulipia leseni ya kumiliki sasa Watanzania wengi hawezi. Kwa mategemeo yangu yalikuwa kuwasaidia Watanzania wengi iwezekanavyo wamiliki maeneo ili na Watanzania nao waweze kushiriki katika umilikaji wa maeneo ya madini.
Mapema akiwasilisha mada wakati wa maadhimisho hayo, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Kitila Mkumbo amesema mfumo wa sasa wa elimu hauna budi kurekebishwa ili uwawezeshe wahitimu kujitegemea, kujiajiri na kuajirika.
Tumekosea kimfumo kwa sababu tunaendelea kuangalia mfumo wetu wa elimu kwamba kazi yake ni kutoa wateule. Kumbe kazi ya elimu ni kutoa maarifa na stadi za msingi katika maisha ili zimwezeshe mtu moja ajitegemee, pili aweze kutoa mchango wa kijamii hapo alipo na katika nchi kwa ujumla. Hiyo ndio kazi ya elimu. Kwamba anaendelea, hiyo ni kitu cha pili. Lakini sisi bahati mbaya mfumo wetu wa elimu ni kwamba unalenga kwenye kutoa wateule. Usipoteuliwa kwenda sekondari tayari wewe ni tatizo. Ukienda sekondari usipoteuliwa kwenda juu tayari umekwama. Kwa hiyo ndio kosa. Na ukimaliza chuo kikuu usipoajiriwa unakuwa mnyonge. Yote kwa sababu hautoi maarifa ya msingi na stadi za msingi.
Akiwasilisha mada kuhusu ushiriki wa vijana katika kulinda amani na kujenga uchumi imara wa Afrika, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Bwana Sabato Nyamsenda amewataka vijana kuzingatia itikadi ya umajumuhi Pan-Africanism, kusimama kidete katika kupinga ukoloni mamboleo na kutetea maslahi ya bara la Afrika.
Anasema sasa hivi katika karne hii ya 21 lazima tuipe sura mpya itikadi hii, na itikadi hii itumiwe na Waafrika wenyewe, hasa wanyonge, kwa sababu ilikuwa ni itikadi ya wanyonge, kupinga udhalimu, itumike kupinga unyonyaji wa Afrika, itumike kupinga uporaji wa rasilimali za Afrika, itumike kuwaunganisha Waafrika wajione wao ni kitu kimoja na wapigane dhidi ya mifumo dhalimu, mifumo kandamizi na mifumo ya kinyonyaji.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, mratibu wa taifa mtandao huo nchini Bwana Deusdedit Kizito amesema maadhimisho mwaka huu yamewashirikisha pia washiriki kutoka nchi za Malawi, Zambia, Afrika Kusini na Swaziland.
TAN Tanzania tunaichukulia siku hii kuwa siku ya kujitathmini mintaaraf hali ya uchumi wa nchi yetu. Ni kipindi cha kukutana na wajasiriamali kutathmini uwezo wetu wa kuzalisha bidhaa bora, uwezo wa bidhaa zetu kujipenyeza kwenye masoko ambayo sasa hivi ni masoko huria, na pia kurejea vikwazo vinavyotuzuia kufanya biashara endelevu na yenye faida.